Akituarifu sasa Edwin Sasaka kwa mwili wa mwanaume mwenye umri wa makamo umeweza patikana kando ya barabara ya kutoka mjini Webuye kuelekea Malaha ukiwa na majeraha mabaya, huku mwanaume huyo akidaiwa kuuawa mahali kwingine na maiti yake kuweza tupwa eneo hilo.
Wakazi wa eneo hilo wanadai waliuona mwili huo asubuhi ya leo ukiwa umejaa damu, japo wanadai kuna uwezekano wa mauaji ya mtu huyo kufanyika mahala pengine na maiti yake kutupwa hapo.
Tumeamuka asubuhi tukapata mwili umetupwa hapa na umetupwa tu karibu na barabara, but ulikuwa umefichwa kidogo, viatu ndo zilikuwa zinaonekana. So tukiangalia viatu ndo tukapata kuna mwili hapo. So hiyo mwili tumejaribu kuiangalia, ni si mtu wa hii Webuye yetu, anakaa ni mgeni.
Hapa mtaa ya Webuye mahali panaitwa Mwalimu House. Leo asubuhi tumepata ripoti kuna mwili imerushwa hapa, na kufuatilia watu wameangalia wa hii mtaa wakaangalia hiyo mwili haijulikani, lakini wamefuatilia, askari wamekuja wakaangalia, wameweza kuchukua mwili wakapeleka mochari, lakini bado wanafuatilia kujua hiyo mwili ni ya wapi.
Wanahoji kwa kisa hicho ni cha kusikitisha, kwani visa sawia na hivyo vilikuwa vimepungua mjini Webuye.
Kwa upande wa usalama, siwezi sema usalama iko sawa kabisa, kwa sababu hata hawa maafisa wetu, ingekuwa ni ripoti nyingine kama pombe nini wangekimbia mbio, lakini vitu kama hizi zikifanyika wanakuja polepole.
Na wakimeita polisi, wamekuja wameangalia hiyo mwili haijulikani vizuri, lakini wamepepa wamepeleka kwa chumba cha kuhifadhi maiti ya wilaya ya Webuye. Sasa tunaomba wale ambayo wanaweza jua huyo mtu ama mtu wao kama amepotea waende kwa chumba cha wilaya ya Webuye waangalie kama mtu wao ako, sababu maeneo ya Webuye hajulikani.
Kwa sasa wametoa wito kwa maafisa wa usalama kuimarisha doria hasa nyakati za usiku ili kukabiliana na visa vya utovu wa usalama.
Usalama wa Webuye uko sawa kabisa, lakini sasa hii kitendo imetendeka ni ya maajabu kwa sababu hiyo kitu haijawahi fanyika, hii ndio mara ya kwanza.
Usalama tunaomba polisi waanze msako na kuchunguza na kujaribu kutusaidia, hasa kazi yetu ya potapota. Pia tunajaribu kuriski maisha yetu, tunafanya kazi hadi usiku masaa 6 usiku. Tunaomba polisi watusimamie.
Kiri mimi naweza omba kama serikali yetu wakuwe makini sana, na kwa upande mwingine pia siwezi laumu serikali kwa sababu hawa ni watu wa kuonja kidogo. Sasa unajua serikali security haitakaa ikiangalia hawa watu wenye wanakunywa waingie kwa manyumba ndiposa pia waende walale, hapo itakuwa ngumu. So wangetusaidia tu kwa upande wa hizi mabaa, at least waweke time, watatusaidia.
Nikiripotia West TV kutoka eneo la Mwalimu House mjini Webuye, wadi ya Matulo, eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Edwin Sasaka.